Ushuhuda yangu ilikuwa on Tuesday jioni nikitoka kazi, nilipata message kwa simu yangu na wakili wangu. Nilipata message akaniambia, alikuwa ameniandikia, ameniambia unahitajika Athi River Police Station.
Una ID. Ehe.
So ni venye niliona hiyo message nikashindwa nahitajika, nimefanya nini? Na ilikuwa kitu saa 3 ya usiku.
Mhm.
So nilichukua simu nikampigia, nikamuuliza, akaniambia wewe enda huko.
Mhm.
Hakuniambia kitu yenye inaendelea.
Eh.
Then mimi nilichukua simu nikatafuta wakili wangu wa kiroho MK.
Mm. Mhm. Oh, sasa huyo wa kimwili ukatafuta sasa wa kiroho.
Nikatafuta wa kiroho na nikampigia nikamwambia, dad, nimeandikiwa message naambia nahitajika saa hii Athi River.
Aha. Mm. Mhm.
After that wakili mwenyewe akanipigia simu akanielezea, akaniambia your aunt ameshikwa na analetwa Athi River.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikamuuliza ameshikiwa nini? Akaniambia wenda tu huko unahitajika. Na nikakaa nikajiuliza, my mom, my aunt mbona ameshikwa? Nikachukua simu nikapigia my spiritual father, nikamwelezea. Dad akaniambia uko na namba ya mamako? Nikamwambia ndio dad. Akaniambia nitumie. Nikamtumia, wakaongea. Then mimi nikatoka na familia yangu nikaenda Athi River hiyo usiku. After that nikafika huko, nilifika huko alikuwa ametoka ameshikwa Kitale, from Kitale akaletwa Athi River. Venye nilifika huko nikapata venye alifika pia mimi nikafika. Nikakutana na maimamu nikamuongelesha, nikamwambia sawa. Sasa issue ilikuwa alikuwa ananiuliza sasa hapa ndalala wapi? Cause hajaishikwa. Na elewi mambo ya Kenya inaendelea aje. Sasa alikuwa ananiuliza kuna kitanda huko? Anauliza paka askari kuna kitanda huko penye ndalala? Then makarao akamwambia kuna kitanda, wewe utalala kwa floor. Then nikamwacha huko asubuhi nikapigia dad nikamuuliza dad, naenda Athi River na venye mambo iko anapelekwa kotini asomewe mashtaka. Dad aliniambia hakuna kitu yenye ita happen, atatoka na cash bill. Na exactly aliniambia cash bill yenye atatoka nayo ni 200,000. Na hiyo 200,000 venye tulifika huko familia walikuwa wamefika, mimi nikakaa nikasema hapana, acha nipigie wakili wangu wa.
Oh, sasa asubuhi umenipigia mnaenda kotini na nimekwambia atatoka na cash bail ya 200,000.
Yes dad.
Don't worry.
Yeah.
Okay.
Hiyo time nikaanza kujiuliza na hii pesa itatoka wapi? Then kufika saa 5 after amesomewa, nikachukua simu nikatafuta dad, hakupatikana. Nikakaa like 30 minutes nikapigia dad hapatikani. Nikasema mimi ni mtoto wa MK, pesa itapatikana. Within 30 minutes tulikuwa tumesanya hiyo pesa, imefika 200,050 na tukapeleka. Na ule mwenye alikuwa amemshtaki alikuwa ameweka pesa huko, alikuwa ameweka 1.5 asitoke. Na mwenye alikuwa amesimama na hiyo kesi akamuuliza venye alisimama akaelezea kotini. Kotini ikaona yeye hana makosa, mwenye amemshtaki ndiye ako na makosa, naenda anadaiwa 16.5 million.
Wow, kwa hivyo alitoka.
Yeah.
Pigia Yesu makofi.
Dynamic. Our God is a good God.